Yes, leo kwenye exclusive tunapiga story na mmoja kati ya madirector ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, Director Black X. By the way, Black X amefanya video nyingi sana za baadhi ya mastaa wakubwa. Nazungumzia video ya Mandonga ambayo pia alifanya na Belle 9, lakini pia alishafanya ngoma na Mr Blue, alishafanya ngoma na Chila na wasanii wengine wengi sana. Leo tuna exclusive tunapiga story nyingi sana ambazo pia pengine mimi na wewe nyuma kamera hatuzijui. Black X leo exclusive inakuwaje bro?
Bana, mambo vipi?
Uko fresh? Eh?
Niko poa.
Juzi kama miezi miwili, mwezi mmoja uliopita, kulikuwa na interview Alikiba alikuwa anaifanya East Africa, tutoe credit kabisa. Alikuwa anafanya East Africa Radio na Dula. Aliulizwa moja ya kauli ya Zombie Esukiz kwamba wasanii wanaingiza sana hela sasa hivi, huo ndio ukweli, lakini watu ambao wanatengeneza nyimbo, wanaandaa hiyo production nzima upande wa audio na visual hawapewi heshima au malipo yao hayafanani na wasanii, wakati wao ndio wanafanya kazi kubwa sana. Yeye akaichukulia kwa sababu yeye ni producer. Kwa akasema producer tunafanya kazi kubwa sana, audio ndo zinauza lakini wanaokula hela nyingi ni wasanii. Alikiba akazungumzia kwenye engo ya video, akasema ni kweli kwa maproducer ni sahihi, lakini kwa madirector kwa sasa hivi video hazina umuhimu sana. Mimi nataka utoe comment yako kuhusiana na hiki. Alikiba alisema kwa sasa hivi video hazina umuhimu sana kwa sababu kinachouza ni audio. Kwenye hizi platform nyingi za kuuza nyimbo wanaweka option ya audio, sio option ya video. Option ya video ipo YouTube na YouTube haingizi hela kama Boomplay, Spotify, Audiomack na nyingine nyingi. Unanielewa? We kama director, hii ni kauli ya msanii mkubwa sana East Africa, ambapo anasema video sasa zinaenda kukosa soko na wewe ni director. Labda watu ambao walimwamini Alikiba kwa kauli hiyo, na wewe ni director, kuna chochote cha kumkosoa au ni sahihi?
Alikiba ni muoga. Hiyo kauli anaitoa muoga. You know, yeah. Huo ni uoga. Lakini pia ana make sense upande wa hizo nani numbers kwamba kweli audio sasa hivi ukienda huko kwenye ma platform watu wanaokota. Lakini ni nini maana ya visual sasa? How do you put visuals kwenye hilo jambo? Ni kwamba video itabaki kama video, audio itabaki kama audio. Sasa hivi ni trend tu ya masuala ya kimtandao. Unajua ndio maana sasa hivi unaweza ukasikia mtu anakuambia promotion yangu inabidi ianzie TikTok ndio itoke TikTok ije hivi. Ni strategy tu za hapa na pale. Umeona? Game ya hii sanaa tuseme kwa ujumla sometimes ni game ya trend. Kwa maana kwamba sasa hivi watu wanaona it is easier zaidi audio kutrend kufanyaje kuliko hata video, kwa sababu video ana invest hela nyingi. Yeah, video unaweza kukuta labda umetia milioni 10, milioni 20 kufanya video nzuri. Sometimes ukienda kushoot mpaka nchi za nje huko inaweza ikashoot mpaka labda dola 20,000, elfu ngapi, ambayo ni hela nyingi. Yes, audio haifiki kabisa na inaproduciwa tu kijanja kijanja, labda studio yote umekaa migonga imetoka. Lakini kauli ya Alikiba inapokuja kwenye hili jambo nikilichukulia mimi kama director, ndio maana nimetangulia kusema kwamba aache uoga, awekeze na awe mfano kwa wasanii wengine. Namaanisha hapo anaweza akawa anamdiscourage msanii yuko Mwanza sasa hivi anataka kuimba, anamwambia achane tu atoe maaudio. Kila msanii hapa ana audio zaidi ya 100. Peleka, kama hatukujui hatukujui. Kwa hiyo yeye kama ile ameshapata recognition baada ya kuhangaika, ameshashoot mavideo mengi, watu wamemjua, wamejua yule pale ni Alikiba. Asitoe kauli kama hizo. Hizo ni kauli kwanza zinaharibu sanaa na zinaharibu game. Hizo anatakiwa azitoe kama mtu ambaye anatoa ushauri wa kwamba sasa hivi hii ndio kitu ambacho kinatupa fedha. Tukawekeze nguvu kwenye audio, tuchukue hizi fedha, then tuje tuinvest kwenye video, tufanye video bora, tufanye video nzuri. Sio anatoka huko labda amekosa budget ya video tena anaanza kuwa discourage watu. Hapana, afanye kazi na sisi tupo tayari kumfanyia video nzuri, awekeze na video zina make sense, zina tija, kwa maana kwamba anakuwa anaonyesha authenticity, anaonyesha kwamba ana connect na audience wake. Sasa akitoa audio mwaka mzima, sisi ata connect na sisi wapi? Kwamba tutaenda tu kumsikiliza. Kule kuna wasanii wengi, we need to hear a lot.
Okay. Sawa. Majibu mazuri mzee wangu, lakini lingine pia nazungumza kwenye engo ya production pia. Kuna kipindi tulimuona S2 Kizi amesema kurekodi audio kwake ni I think milioni 4, milioni 3, milioni 2 I think kitu kama hicho. Na hata juzi Louis alipost akasema akarekodi ngoma 10 kwa S2Kizzy ametoa milioni 45. Kwa maana hiyo kila audio ilikuwa ni milioni 4.5. Naelewa? Ni ngumu sana madirector kuweka live kwamba sisi waga tunashuti bei gani, lakini maproducer tumeona wamefanya hivi mara nyingi sana. Maproducer wengi waga wako tayari kuweka bei ya kurekodi studio, lakini kwa madirector imekuwa ni ngumu sana. Hatujawahi kusikia director akisema mimi hela yangu ya kurekodi ni hii hapa. Kwa wewe level ya chini kabisa ambao unashuti labda sini 3, 4, 5, ili wewe mwenyewe sini ambazo unaona hata wewe mtu akaenda kuziangalia anakupa credit yako kwamba jamaa kaua sana. Magharama zake zikoje kwa vijana ambao wanataka kuja kushoot na wewe?
Ndo kama hivyo ambavyo umeshaona kwamba hakuna director ambaye direct labda anaweza kutaja bei yake. Inategemea mpaka umefika level fulani ya game unaweza ukaliongelea hilo. Sawa, kwa hatua yangu mimi niliyopo sasa hivi I can't say it, kwa maana kwamba bado nafanya negotiation na client, na aina ya client ambao tunawapata unakuta mnakuja inabidi mkutane katikati, so there is no any specific amount kwamba mtakubaliana hii iko hivi iko hivi, na and you know video ni expensive kusema kweli. Unaweza kukuta tu gharama ya set, props na casting inakuwa ni nyingi kuliko gharama ya production. Umeona? That's why unaona kwamba sisi hatuwezi tu unakurupuka unataja mimi bei yangu ni hii, unaweza ukawapotosha watu. Umeona? Kwa sababu kuna bei ya production specifically na bei ya masuala mengine kwenye video. Kwa hiyo you can't come out kama estukizi tu unasema bwana, mimi milioni 4.5, hiyo ni bei yake na hatujui kama ni kweli, kwa sababu mwisho wa siku sometimes game ina strategies nyingi.
Kabisa. Mimi nimalizie alafu nimwachie ndugu yangu naye aendelee na maswali yake. Ya, tuliona pia Rayvanny alienda kushuti, sijui alikuwa anashuti wapi, amesema ameshuti mikoa I think 7. Mikoa mitano imetumia siku 7 kushuti. Na amesema kwa siku alikuwa anatumia milioni 10. Kwa maana kwa siku 7 ametumia karibia dola 35, elfu thelathini ambazo sasa na milioni 70. Mimi nataka nije kwako kwenye engo moja hivi. Thamani ya video imepanda sana mpaka kufikia mtu anaweza kashuti kwa siku milioni 10 katoa kwenye kushuti. Na labda unavyoangalia wewe hicho anachozungumza Rayvanny ni normal au ilikuwa ni bei kubwa sana au ni ya kawaida sana kwenye masuala ya production?
Kauli ya Rayvanny ni kauli ambayo ni nzuri, haina utata wowote kutokana na jinsi yeye alivyojiweka. Unajua Rayvanny ni msanii mkubwa pia, ana achievements tu nyingi. Kwa Rayvanny anavotoka ndani anaenda dukani ni tofauti na msanii fulani anavotoka dukani, amini ndani naye anaenda dukani. Rayvanny anaweza akaenda na chawa sita, akaenda na nini, gharama inapanda. Kwa hiyo anaweza akakwambia mimi bwana kutoka nyumbani kwenda Kariakoo nitumie milioni 10. Wewe umetoka nyumbani kwenda Kariakoo bodaboda 10,000. Kwa hiyo hamwezi kulingana. Sababu yeye ana genge, ana nini, ana hiki. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kikubwa tunachotaka kuona kutoka kwake ni je, hiyo kitu anayoiongea thamani yake inaonekana kwenye outcome, kwamba output tunayoipata tunapata kile kitu, au anaongea tu kujipa numbers, na ni mbaya in future kwa sababu tutakosa authenticity kwamba umetoa milioni 10 kila siku, mlikuwa mnafanya nini? Hicho mlichokuwa mnakifanya kiko wapi bwana Rayvanny? Kwa sababu tunaweza tukakutafutia TG Omori, labda anaweza kaenda mikoa miwili akaja kufanya kitu cha hatari. Kwa hiyo tuangalie tu kauli zinapotoka zio zinaenda kulingana na outcome, lakini simpingi kabisa Rayvanny kutumia fedha nyingi. Mimi mwenyewe nina maeneo yangu nikienda kuna namna anavyotumia tofauti na director mwingine. Kwa hiyo ni kutokana tu na wewe uko wapi, thamani yako, watu wako, kacha, utaratibu wako wa maisha ya kila siku. Unaweza kuwa unataka kwenda kulala hoteli ya milioni 10. Kwa nini usiseme nimetumia milioni 10 kila siku? Kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini yeye atuonyesha thamani ya kile kinachotoka, ndio tunachomdai bwana Rayvanny. Asikimbie na akae mbele ya Watanzania waoneshe, oh, niliweka milioni 70, atuonyeshe ziko wapi.
Kwenye video.
Hiyo video uliyoiweka milioni 70 ziko wapi? Maana sasa sisi wengine tunabaki tunashangaa kwa sababu kazi hatupati, tunapata wasanii ambao budget bado hawana na bado tunakuwa tunajaribu kudeliver kitu kikubwa. Sasa yeye anapoenda kufanya vitu kama hivyo, anaongea budget kubwa na anakosa authenticity ya kazi inayotoka, tutampiga.
Okay. Wewe kwa wewe nije kwako sasa. Ni kuna video ulishawahi kushuti ukaelewana bei na mteja, alafu kafika kwenye location vitu vikaongezeka, mkaanza tena kubageni upya. Ishawahi kutokea?
Yeah, kusema kweli inatokea. Kuna client wengine anafika location anaona kitu, ah bwana, hapana, au anaweza kukuta mmefanya kitu kizuri. Umeona? Creativity nzuri ameipenda, labda mlikuwa mnatamani scene fulani mweke labda wamama wawili wavae namna fulani, anakuta bwana a hapa wangekuwa nane hapa. Kwa hiyo anashauri kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu the video kadi inavyoonekana ina investment ndivyo jinsi inavyoendelea kuleta authenticity na kukubalika kwa watu. Kwa maana kwamba creativity inaweza ikawa na uwanja mpana zaidi unapokuwa na vitu ambavyo ni vingi pia. Yeah, kwa hiyo waga inatokea sometimes, lakini mpaka client pia awe anajiweza kuwa flexible na budget. Na hata juzi Majani nakuwa nafanya naye project moja, tumeshoot day 1, day 2, naenda day 3 kwa budget inatakiwa kuongezeka.
Na alielewa, ni mtu ambaye anaelewa tu game, unamuelekeza bwana, hapa kuna extra charges ambazo tuzifanye hivi, creativity ikae hivi na hivi, tunaweza kudeliver kazi nzuri. Inatokeaga.
Huwa vipi kwa upande wa Chila mkifikia huko? Naelewana vizuri?
Chila sijawahi kufanya naye kazi mi directly kama mtu ambaye anani yani ndo amenipa kazi. Kazi za Chila nyingi zinaletwaga na watu wake anaokuwa nao, anafanya nao kazi. Umeona? Yeah, recently nimefanya kazi ya Chila pia ilikuwa chini ya Majani kama sikosei, lakini mwanzoni pia nilifanya kazi ya Chila, video kama mbili zilikuwa chini ya Zachai, MJ I think, Makochali zamani kidogo. Yeah, kwao ni ziko hivyo. Kwao Chila sijawahi kuenda na ile face to face tunajadiliana bei, sijui tunaongea, naongeaga na watu ambao wanakuwaga wanafanya.
Kutana nayo, nilikuwa naangalia moja kati ya interviews ambazo pia alikuwa anafanya Belle 9 wakati mmeshoot video ya Mandonga. Sorry, sorry, lakini pia nakurudisha nyuma kidogo. Moja kati ya comment ambayo nilikutana nayo ni pale ambapo Mandonga ambaye pia ni bondia maarufu sana ambaye pia ana trend, Belle 9 aliimba ile nyimbo akimsifia namna ambavyo anafanya vizuri na nini, lakini kitu ambacho pia alikuja kulalamika ni pale ambapo alimwekea Mandonga feki na Mandonga ambaye pia kalegea. Alilalamika sana kuhusiana na hicho. Malalamiko yalipeleka kwa Belle 9, lakini pia mimi nikawa nahisi kwamba ile malalamiko yatakiwa yaje kwako ambaye pia wewe ni director, kwa sababu unajua ulimtafuta yule Mandonga. Labda pengine ulikutana na hiyo comment ya bwana Mandonga kulalamika kuhusiana na kumwekea Mandonga feki na Mandonga ambaye pia hajakakamaa.
Yeah, hiyo kusema kweli niliona ili escalate kidogo na alini reach out, niliona alinitumia message DM.
Mandonga.
Yeah, ali baada ya ile video kutoka na nini. Lakini hakuwa anaongelea habari ya Mandonga fake, yeye mwenyewe alikuja tu ananiattack kwenye upande wa kwamba nimemuongelea media kwamba hajajiandaa na vitu vingine kama hivyo na yeah, lakini mimi nilichokuwa naongea ni kwamba yeye alitakiwa asilalamike. Mandonga taratibu zote za kumtafuta zilifanyika, effort kubwa ilifanyika. Niliona jinsi Belle 9 alivyokuwa na struggle kumfuatilia ili afike location. Na kitu kibaya zaidi ni kwamba walishakubaliana wao terms za namna watakavyofanya ile jambo mpaka Mandonga afike location. Umeona? Kwa hiyo na mimi nilikuwa namsubiri Mandonga aje location A na B tumalize kazi. Kwa hiyo nafika pale naanza kuequation team ya Belle 9, huyu nani wenu yuko wapi? Mtu wenu. Wanakwambia yuko anakula, mara anatoka sijui anaenda saluni, mara anapita kuna mtu tangazo moja sijui nafanya haraka haraka nakuja. Hiyo mimi ndio nilikuwa na mind kwamba you are not professional Mr. Mandonga, hata kama ndo unaanza kazi au umeingia fame inakuandama, lakini you should be real kwenye timelines zako. Kuna watu umewaacha sehemu huko wanakusubiri. Nilikaa nasubiri yule bwana mpaka saa 6 usiku kutoka asubuhi. Maana tulikuwa tunaanza kushuti kwenye gym fulani, Jaymondi ndo anakuja, na Jaymondi hakuwa na zile scene alizofanya ambazo yeye anasema sijui ni Mandonga. Ile ilikuwa ni kuflex na kitu kilichopo. Yaani I did yes, kwa Jaymondi alikuwa na scene yake tofauti.
Yeah, Mandonga ndo alikuwa Jaymondi, yeah.
Alikuwa anakuja kuongeza tu the part ya comedy kwa sababu Mandonga hata alivyokuja ilikuwa ni kama a comedy thing, kama comic stuff. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nimemleta yule bwana, alikuwepo kina Oka Martin that day, hawakushuti na nini, kwa sababu idea ilibidi ni twist tofauti baada ya Mandonga kukosekana kufika. Na hakukosekana kwa sababu za kimsingi kwa upande wangu niseme zilikuwa ni very relevant facts, kwa sababu tulianza kuahirisha video kama siku 4 nyuma, niko Dodoma, niko Morogoro, niko huku, kafika Dar hii yuko Tandale, sijui inatokea wapi. Mimi sikupenda hiyo, ndio maana nilimshambulia na nilimtoa kwenye video na sijutii kutokumuona pale, kwa sababu pia video ilienda poa.
Alilipwa.
Nani?
Ye Mandonga.
Na sikuwa nahusika na malipo yake actually. Mimi nilikuwa nahusika na video peke yake. Kwa hiyo Mandonga alikuwa na deal kabisa na Belle 9, na nakumbuka sijui alienda wakaelewana, sijui alikutana wapi. Yep.
Challenge ya wasanii ikoje? Tunasikia wasanii wana challenge kubwa sana, na mara nyingi wasanii waga wanapendaga kitonga kwa sababu ya ushikaji, wengi wanatumia sana ushikaji. Mimi nataka ushare experience kidogo wewe na watu ambao wanafanya nao kazi kwa wasanii. Hili likoje kwenu nyinyi mkiwa kama madirector?
Yeah, kwa upande wangu mimi unajua mara nyingi waga nafanya kitu kinaitwa observation kwanza. Unajua huwezi kwenda kwenye kitu huja observe. Hata kama mteja akinicheki, inabidi nitumie muda mrefu kwanza kumstudy. Anafanyaje, koja akitoa video zake zinakuwaje, anaenda wapi, anauza wapi. Unajua zile. Unaweza kukurupuka tu mtu anamwambia, video milioni 10. Nenda YouTube, video yake ya mwisho ina viewers 10,000. Hana malipo yoyote. Ukienda kwenye platform nyingine hajaingiza chochote. Ukiangalia show kwenye roster yote hayupo. Ukiangalia top 10 hayupo. Ukiangalia huko hayupo. Kwa hiyo unagundua kwamba that's not a business anymore, bali ni issue ya kufanya sasa tupeleke gurudumu likae sawa. Kwa lugha nyingine huwa tunaita movement, kwamba mjaribu kufanya kitu fulani cha kuungana ili muweze kufanya kitu. Kwa hiyo What I can say ni kwamba mimi aina ya wateja nao wapata ni kwamba najaribu kuangalia anafanya nini, yuko wapi na nini tunachoweza tukafanya kwa wakati ule kwa kushirikiana ili tuweze kufanya kazi nzuri. Na ndio maana natumiaga muda mwingi kufanya consultation kwanza na mteja wangu kwamba hey, mimi niko hapa, nahitaji kwenda hapa, my target ni hii na hii na hii, so nataka bajeti hii hapa. Kama huna sasa hivi it's better tusubiri miezi mingine mitatu, tutaresume hili jambo tuendelee. Kama unayo twende, kama huna tuache, usiumie. Maana family inakuhitaji, mtu anatakiwa kulipa kodi, ukibeba hela yake yote. Nakumbuka kuna msanii mmoja mdogo alikuja kuni approach, I think ni anaitwa Lavik, zamani sana, ni jamaa fulani hivi, ni albino. Alikuja alinipa kama milioni 2, alikuwa ni underground. Alinipa kama 2 million, nilimtajia tu ile bei ili mimi najua bwana huyu hajui kuimba. Nikakurupuka tu kwenye message nikamwandikia okay, video milioni 2 production peke yake, afu tutashutia Bagamoyo kwa jinsi nilivyosikia nyimbo yake, nikamwacha. Nakaa like one week nashangaa kuna hela inaingia, ananiambia mimi bwana fulani nipangie siku ya kuja kushoot. Lakini siku nampa video nilimsikia jinsi alivyokuwa na struggle kupiga simu kuomba hela ya kumalizia ili nimpe ile kazi yake. Niliumia sana na nilimwahidi nitakushoot video nyingine mzee wangu. Na tangia nimemshoot ile video hajashoot tena. Unajua na mzigo mpaka najisikia vibaya kwamba huyu mtu enda labda mimi ndo nilimtesa. Ana hope kwamba akifanya video ataenda pazuri, anapata breakthrough yake, lakini je, mimi nimemsaidiaje aipate au ndo namuua? Kwa hiyo unaangalia aina ya wateja tunaokutana nao. I can't come out here na kusema kwamba bwana mimi nataka kiasi fulani. Ndio maana nimekwambia mimi nataka mtu tujadiliane. Asiumie, nisiumie, tufanye kazi vizuri kwa sababu najua hatufanyi kazi moja. Umeona kazi ni nyingi tutafanya. Na ili uwe msanii mkubwa unahitaji kazi moja, unahitaji kazi nyingi. Na ukisema ni kuchaji milioni 10 kila video au milioni ngapi na hujazipata utazitoa wapi? Kwa hiyo naangalia huo upande. Kusema kweli, iliniuma hiyo incident kwa sababu niliona na sio yeye peke yake. Yeah, mi nimefanya kazi sana na upcoming artist ya underground. Kusema ukweli you can feel the struggle wakiwa wanataka kitu kizuri. Yeah, kusema kweli.
Sawa, mimi nimalize na hili hapa Black X. Upande wa production sasa hivi nataka kujua ukuaji wake. Tumefikia level ya hata sasa hivi kucompare na wenzetu wa nje kwa in terms of vifaa vya kufanyia production. Zamani tulikuwa tunasikia zile red camera zile kubwa za kushuti kwaga hamna, mnaenda kukodi labda South Africa, Kenya, wapi. Mimi nataka kujua kwa sasa hivi Bongo vifaa vinapatikana vipi, na unahisi tuko kwenye red light ya kufikia ile level ya wenzetu wa nje?
Yeah, mimi nikutoa wasiwasi. Game ya Tanzania ilipo ni sehemu kubwa. It's a good stuff kusema ukweli. Nimefanikiwa kusafiri nchi mbili tatu, nimeenda Nigeria, SA, Ethiopia, wapi. Kwa mfano ukienda huku nchi za North Africa, yani ndo kwanza, yani wakati ukiangalia video zao ni kama video ambazo zilikuwa zinafanyika hapa 2005. Ndo North Ethiopia kuanzia hapo kwenda huko wapi. Yani wako nyuma in short. Yani ukiwaonesha wala mimi nafanya hivi, wanatamani ubaki pale uwe director wao wa nchi nzima sasa. Sababu they on demand, wanahitaji hicho kitu na hakijafika. Umeona? Ukishuka huku chini South Africa wapi, watu wameendelea kutokana na ile ya flexibility ya biashara jinsi zinavyoenda Nigeria na nini, lakini pia kuna nchi bado, umeona eh? Kwa hiyo Tanzania tulipo na mimi jinsi nilivyozurura zurura hivi nikaangalia, naona kabisa tuko mbali kabisa, na nashangaa, ndio maana nashangaa hii kamati iliyotengeneza tuzo wanasafiri, wanapewa nafasi ya kufanya vacation hata nchi nyingine kuona game yetu iko wapi na watu wanaitrust kiasi gani. Umeona? Ukienda Uganda, Uganda wanaiogopa game ya Bongo, inaonekana ni kubwa. Ukienda Kenya, they really trust hii game. Madirector wa Kenya sisi wanatucheki kwamba hey, mnafanya kazi kubwa, wasanii wenu wana invest, wanafanya, yani wanaomba hadi ushauri kwetu. Lakini sasa imagine huyo msanii I mean, anaangalia director wa kule kwenye tuzo kwanza haupo au hauko recognized au hauna kitu chochote ambacho kinaonyesha kwamba yes, tasnia yenyewe inawatambua, anajisikiaje? Umeona? Ni kitu ambacho kinakatisha tamaa. Kwa hiyo tupo sehemu sahihi, vifaa vipo, umeona, ambavyo vinahitajika kwa sasa. Unapohitaji extended production ni issue tu ya budget. Hamna mchakato mgumu, ni issue tu ya budget. Kuna makampuni mengi ya kufanya hiring, hata Nigeria TG Omori kamera anaweza akahire mpaka Dubai. Anatoa kamera Dubai anaenda kushutia wapi? Nigeria. Au anaweza akatoka Nigeria akaenda Marekani kwa sababu pale pia ni karibu, ana cross to ile Atlantic Ocean, akifika kule anapiga kazi anarudi. Kwa hiyo issue ni kwamba game yetu imekuwa katika upande gani? Kwamba sasa hivi tunaona wasanii kwenye platform wanaingiza fedha. Umeona? Maana yake ni nini? Wakiingiza fedha wanaweza kuinvest. Wakiinvest ni nini kinatokea? Ni kwamba na uwekezaji huku kwenye upande wa production unakuwa mkubwa.
Yes, kwa ndo tuko sehemu sahihi, video watu wanafanya 8K, 4K ambao ni game standard, watu wanawekeza, we can really see kwenye video sasa hivi ma stylist wana nafasi yao, kitu ambacho hakikuwepo. Yani kuna advancement ambazo zimefanyika nyingi ambazo unaziona kabisa zina tija na kwenye kukuza tasnia. Changamoto ni hiyo tu kwamba wale wenye dhamana ya kuikuza tasnia hawajui tasnia imekuwa mpaka level gani. Kwa hiyo nadhani natoa wito kwamba baraza labda BASATA na nini wasafiri waende waangalie nchi za nje wanachukuliaje sisi. Yeah, wapate exposure waone sisi Tanzania watu wanachukuliaje game. And I really appreciate Diamond Platnumz. Kuna kitu kikubwa amekifanya cha huko kuexpose nje. Unajua eh? Yeah, nakumbuka nilikuwa niko ni Abuja ile wanapiga nyimbo yake. Ukiwaambia watu I'm from Tanzania, mtu wa kwanza anakuuliza, "Hey, do you know Harmonize? Do you know Ali Kiba? Do you know Diamond?" Yani ni watu ambao wanaitangaza nchi na sanaa kwa ujumla. Kwa hiyo they believe huku kuna game inafanyika kubwa ambayo ina compete kule. Umeona? Kwa hatuko mbali. Issue ni wasanii waweze kupata nafasi tu ya kupata malipo yao vizuri, wanaweza wakainvest zaidi, tukaona vitu vingi zaidi.
Okay. Watu wanakujua tu kwenye video, lakini pia kuonekana kwenu nyie huwa ni mara chache sana hivi. Hivi huwaga sometime natamani kutokea kwenye video, si ndio?
Yeah, kutokea kwenye video ni kitu kizuri, especially ngoma kama ukifeel nini. Ukijiweka pale ni legacy ile, mtu sana kuona, na unajua siku hizi vitu vikishakaa mtandaoni vinakaa muda mrefu. Kwa hiyo it can be a good track for your legacy kama unafanya kitu fulani, lakini sio mara zote kila director anapenda kukaa kama story haimuhusu. Yes.
Umoja wenu, unajua hata upande huu wa media sometimes na sisi huwa tuna umoja wetu. Hivi na nyie madirector huwa mna umoja ule kwamba mnapiga story, labda let's say washikaji zako wakina Hanscana, wakina Ivan, wakina Kenny, huwa mna umoja wenu?
Kusema kweli sijui kama kuna umoja formal, nimeshawahi kusikia lakini ni zamani kidogo, it was like 2015 nishawahi kusikia kipindi hicho kina Adam Juma na nini, Big Bro ndo alikuwa anaongoza ongoza haya mambo. Sikujua imepotelea wapi, lakini nje ya hapo nadhani ni ule uwana tu, labda kukutana na mtu mkapiga story mkavibe pamoja na vitu vingine kama hivyo. Yeah, hamna ule umoja ambao ni solid, ambao labda ni chama association. Mimi hiyo sina information nzuri, na kama ipo basi haiko active.
Okay. Ukaribu wako sana wa directors ambao pia tayari waishakuwa na majina wakina Hanscana, wakina nani, ukoje labda pengine?
Na ukaribu tunao ambao ni wa kawaida kusema kweli, siwezi kusema kwamba mimi na ukaribu ile kwamba nakutana nao daily, hapana. Labda kutokana labda na nini tuseme, namna tunavyoishi, unajua tunaishi maeneo tofauti tofauti. Mimi siishi mjini katikati, mimi nakaa vijijini huko. Unajua ukishakaa Mbezi Beach huko ni mbali kidogo na huku town, kwa mara nyingi siendi sana huko, lakini ni washikaji ambao tunashauriana, tuna chat, tunaongea. Lakini sio ile kukaa sana kama gang, yeah.
Okay, sawa. Point yangu ni kwamba moja kati ya kitu ambacho pia kimeenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na issue nzima ambayo pia sasa hivi tuko kwa Tanzania Music Awards, tunazungumzia BASATA ama serikali imekuja na tuzo za wasanii na vitu kama hivyo. Na moja kati ya category ambayo pia imezua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ni category yenu nyie madirector. A-list ya madirector wakubwa sana ambao pia mara nyingi sisi tunawatizama watu kama nyie hatujaona kwenye ile category. Labda pengine nyie madirector, nimepigia simu Hanscana akaniambia yuko busy kidogo. Labda na mtazamo gani kuhusiana na hili? Comment yenu ikoje? Maana majina ya madirector wakubwa pale hayapo. Comment yenu ni ikoje labda?
Kwanza na mimi nimelipokea kwa mshangao, nimeshtuka na ni jambo ambalo sio la kuchekesha wala halifurahishi, na inaonyesha kabisa kuna watu ambao wamepewa dhamana ya kufanya vitu fulani na wanakosa uweledi, wanakosa namna ya kufanya kitu ambacho kina uthamani. Kinahuzunisha kwa kweli na inatisha. Especially ukiwa unatazama future ya entertainment industry, kwa sababu unapoongelea visuals unakuwa umeongelea kitu kikubwa, ni component kubwa sana ya industry ya sanaa, kwa maana kwamba ni lazima umportray mtu ili aweze kuonekana. Hata wasanii wengi ambao wameingia kwenye category, mfano nimeangalia angalia nahisi kuna msanii mmoja mwaka jana nimemshoot video fulani, yupo kama kwenye category kadhaa, na nahisi ameingia kwa sababu ya power visuals ambazo nilifanya. I think Mixinga nadhani Wanijue, nyimbo yake inaitwa Wanijue, inaimba sijui Wanijue sijui. Yes, ile nyimbo ni moja ya video kubwa ambazo nilizifanya mwaka jana. Yaani ukiachana na video mengine ambayo niliyagonga gonga pale, na hiyo ipo. Kwa hiyo ni mwaka jana kuna kazi kubwa. I put a lot of work in. Kwa hiyo thamani ya video ipo kwenye kumkuza msanii.
Lakini inapokuja hatua kama kwenye tuzo kama hizi hapa, then thamani ya video au wale wanaotengeneza hizi video na kuziandaa hawatambuliki au hawawi recognized. That's a big problem. Na changamoto kubwa, mtu atakuja kuambia bwana, mkusubmit kazi, amkuleta au kujiandikisha sijui nini. Lakini mimi hata mpaka tuzo zinaanza sina information na nipo mtandaoni kila siku. Vina trend vitu vingine. Kwa nini tuzo is trend? Kwa nini tuzo kwenye jamii isiwe kitu ambacho kiko hot? Hata sasa hivi ukikaa hivi unasikiza tu in society huku chini, you don't feel any tension kwamba kuna kitu kikubwa kama tuzo tena zinazoandaliwa na nchi. Kwa hiyo kuna changamoto ipo kwanza kwenye kamati, sijui ni kamati ipo, lakini kamati ina shida kwa sababu hadi sisi wahusika hatuna taarifa. Taarifa unazipelekaje? Kampeni unaifanyaje? Unatangaza mara moja kwenye radio unalala kama tangazo la tenda. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kufanya promotion kubwa ambayo sisi tujue kwanza nini kinatakiwa, tuna submit kwa nini? Kwa nini submit? Uoni? Haya, umetengeneza kamati, kamati gani? Inawajibika kwa nani? Key metrics ni zipi? Wanataka nini baada ya mimi kupata tuzo? Umeona, unaweza ukachukua hii tuzo na ukashuka thamani mara mbili kuliko kuwa nayo. Yaani si bora uiache ufanye kazi kuliko kuchukua kitu ambacho ukijui au kinakudisregard au kinakudisrespect. Umeona? Kwa hiyo kuna changamoto kubwa ambayo mimi nimeiona nadhani kwenye information, habari hazikutufikia. Mimi binafsi natamani kupata tuzo actually, nimefanya kazi kubwa lakini sikupata information. Na kama information ilikuwepo basi haikufika na wao waliamini imefika.
Sawa, wewe kwa upande wako mwaka jana umefanya video ngapi?
Nyingi Roger, nimefanya video nyingi mzee wangu, nimefanya video nyingi. Ila tu kama hiyo ambayo imeingia humo kwenye hizo nini sijui ni moja, zipo nyingi mle lakini nadhani hiyo ni kama nimeipick out. Lakini mwaka jana nimefanya video nyingi.
Kwa hali hii unahisi kwa nyie kama upande wa madirector na vision in general, nyie mnaona nini ambacho kinakuja mbele yenu? Kuna namna watu wanaporomoshwa au wanafanywa makusudi au nini?
Silichukulii kama uporomoshaji, nalichukulia tu kama hiyo kwamba kamati ya uandalizi wa tuzo haina uweledi, hawajui nini ambacho wanatakiwa kukifanya, especially unapokuwa unafanya kitu kikubwa kama tuzo. Mimi nadhani tuzo is not kile kibati unachopewa. Tuzo ni value ambayo unakuwa recognized kwamba hoya huyu kwanza ame outstand, yani amefanya kazi kubwa within the kazi ambazo tumeziona, ame outstand, tunamrecognize, tunampa tuzo, tunalenga tuzo in return itakupa thamani. Nikitoka pale mimi hata bei yangu ya video ipande, nikitoka pale watu wajue kwamba hoya huyu tunamtegemea kama nchi kwamba anaweza kuleta kitu fulani. I've been doing a lot of work. Mfano sasa hivi ukisikia kwamba labda director fulani anakuja kutuletea video za hip hop ambazo ziko sawa, people they've been mentioning Black X kwamba nakuja na hicho kitu, na kweli nina kasha kubwa ya hip hop ya video ambazo naweza nikaja kuzileta baadaye nikipata hizi nafasi. Lakini je, hii morali inaenda wapi? Thamani yangu naiona wapi kama mtu au recognized maybe? Umeona? Lakini pia niongelee tu jambo la kwamba future nzima ya industry, especially kazi ya sanaa, inategemea kitu kinaitwa value recognition, thamani yako. Sasa kama tuzo zenyewe hazina thamani, wewe unayepewa utapata thamani wapi?
Okay. Uhisi kwamba kufanya kazi kwa kutumia tuzo inaweza ikakuangusha kwako wewe kwa kujitia moyo mwenyewe? Kwa nini usifanye kazi usihangaike na mambo ya tuzo?
Actually sihangaiki na tuzo. Mimi nafanya kazi, nimeshawahi kuwa na tuzo moja nadhani Dodoma, nishawahi kuwa director bora Dodoma wa mwaka I think kwa 2020 something like that, kwa sababu nimeanzia kufanya game kule. Na ilikuwa ni tuzo nzuri kwa sababu they recognized this kwamba huyu mtu anafanya. Sikusubmit kitu chochote, sikufanya chochote, niona jina langu pale na ilikuwa kitu kizuri, watu walipiga kura, wakachagua na nini. Ambao unaona kabisa kwa kule Dodoma kuna value mimi niliipata ya kule, lakini siongelee katika ile industry in general. Lakini wakati wa kuja tupo hapa Dar es Salaam tunajaribu kufanya kazi katika ngazi ya kitaifa sasa kwamba we are doing. Of course, yani mimi sasa hivi ni mmoja wa director ambao natazamiwa na hiyo mzigo ninao na nimeubeba na nitaenda nao mbele. Yani mtu anayefanya kazi na mimi ategemee kabisa kwamba tunapofanya hii kazi tunafanya kazi sio kwa ajili yake, na kwa ajili yangu na kwa ajili ya tasnia kwa ujumla. Na ndio maana video zangu ukiziangalia tu unaweza ukaona kwamba yes, I'm putting some work. So najaribu kusema kwamba ni ile kwamba wewe unapofanya kazi unatakiwa uwe appreciated, especially na zile nguzo muhimu ambazo zinatakiwa zikutambue, especially media. Kama hivi mmekuja kunitembelea, mimi sijawahi kuja kuhojiwa na media, leo ndo naona nakuja. Yeah, sijawahi muda mrefu nadhani, au kama ukihojiwa ni Yani it's not that much. Sijui unaelewa?
Kwenye interview
Yeye kwenye interview au his mic, mimi sijai kuhojiwa na his mic ninazoziona hapa mbele. Kwa hiyo inamaanisha kwamba okay, muda unakuja sasa labda inatokea kitu kama hiki cha kujadili tuzo, media zinakufikia. That's recognition. Umeona? Kwa hiyo tuzo tunategemea iwe recognition, lakini sio kwamba eti mimi naweza nikafanya kazi huku na target tuzo. Mimi na target kwanza nifanye kitu kizuri. Umeona? Lakini je, kitu kizuri ukiwa recognized ni nini kinatokea? Ni kwamba unaweza ukadouble the impact, ukafanya kazi vizuri na thamani yako ikapanda. Yaani kumaanisha ukiwa director bora wa mwaka huu, tunategemea director bora wa mwaka huu atakayepata mwakani video zake ni tofauti, kwenye playlist tunamuona kitu tofauti, anaanza kupewa bajeti tofauti, anafanya kazi na wasanii tofauti. Maisha lazima uwe advanced unapopata hii kitu. Sasa ikianza kukutupa chini, kuna changamoto kwenye hizo tuzo huko zinakotoka, wajiangalie kwamba tuzo zao hazina thamani.
au wewe kazi yako hazionekani.
Nani mimi hapa binafsi?
Inawezekana kama haupo, ina maana labda wenyewe wanahisi labda kazi hazionekani.
Na moja kati ya posti ambayo pia nilikutana nao kwenye mitandao ni baadhi ya directors. Hata pia wewe nilikuona ulikuwa wewe, aliwekwa HANSCANA Ivan, aliwekwa director Msafiri. Watu kwa wanaulizana ina maana kazi za hawa madirector ambao pia ni A-list, kazi zao hazionekani.
Okay, actually point ni kwamba walitakiwa wasubmit majina yao, huenda hawakuweka majina. Labda tuende kwenye engo yake yeye kwamba yeye utaratibu huo anauonaje, kwa sababu ukiwauliza hata BASATA leo watakwambia no, sisi tuliko taratibu kwamba watu waweke majina yao, nyie hamkuweka, kwa ndo maana hampo. Tuende kwenye pointi kwamba wewe utaratibu huu unauonaje wa nyie watu ambao mnafanya hizi kazi, madirector, wasanii, maproducer na watu wote wale, mnatakiwa mtume majina, ujikategori wewe kwamba bwana, mimi natakiwa niwe director bora. Utaratibu unauonaje? In short, twende hapo.
Kwa upande wangu, I will talk this kwa engo yangu. Kusema ukweli, utaratibu ni mbaya. Mimi siuoni kama ni mzuri. Na ili mimi nichukue kazi yangu nipeleke pale nijipendekeze. Maana wewe pale kujipendekeza ni dhambi. Umeona? Watu wakutambue. Watu wanaangalia TV, kamati ipo. Ndio maana kazi zinafanyika. Ndio maana kuna video wewe unaweza ukajikuta, mfano sisi ama madirector, ili upate kazi, wewe ni kuomba kazi. Mimi sijai kwenda kumuomba msanii kwamba hey, tufanyeje sasa? Anaona kazi anakutafuta. Kwa hiyo na imani kazi zinaonekana.
Kwa hiyo sorry kabla hujaendelea. Kwa hiyo unaweza kuniambia hao baadhi ya mastaa ambao pia umefanya nao kazi kama kina Mr Blue, kina Qchila, walikucheki wao au wewe uliwatafuta?
Of course mimi wale ni wateja wangu, ni ma clients, wananicheki wao. Yes, wananicheki wao. Kwa hiyo sasa you should be recognized ndipo uingie kwenye hizi category. Unless otherwise nimesema kwamba wangefanya utaratibu wa kufanya massive campaign tuelewe au tuna tija gani ya mimi kwenda kusubmit kazi ili niingie kwenye category. Hiyo elimu ndio ilitakiwa sisi wangeinvest tuipate. Na kama sio hiyo, ingepitishwa kwanza awareness ya kwamba tuelewe okay, ili uweze kuingia kwenye tuzo tunafanya hivi na hivi na hivi. Unakuta labda wao wameongea, wanaamini sisi tumeweza kupata hiyo taarifa, lakini taarifa haijafika. Inamaanisha kwamba wakati wanapromote hili jambo au wakati wanalifanyia uzito katika kulitangaza na kutupa sisi ile awareness ya kulifahamu kwamba kuna jambo linakuja, wao pia wangeliongezea thamani ili mimi napokaa kwenye engo fulani, hata napoiona ile tuzo naikosa nisikie jealous kwamba oya, hey, hii noma. Lakini sasa hivi mimi nikiangalia category naona man, I don't need it.
Okay. Sawa. Niliona kauli moja ya Malume Moni Central Zone. Aliposti kitu ambacho kilikuwa kinachekesha, lakini kwa namna moja kilikuwa pia kinaweka question mark kwa mtu akisoma ile ujumbe wake. Aliandika kama wasanii wakubwa kama Ali Kiba, Harmonize, Nandy, Zuchu, akawataja wasanii wengi wamejaza fomu ya kuomba tuzo. Hii tasnia yetu bado sana. Hii kauli wewe unaitafasiri vipi ya Malume?
Nafurahi sana kwanza niliiona Moni ni moja ya wasanii ambao ukiangalia alivyo struggle mpaka alipofika, kusema ukweli, na hiyo kauli anapoitoa anamaanisha, yani anamaanisha kabisa. Moni started from zero to hero right now, na amekuwa akipambana mwenyewe. Kwa hiyo anavyoona kuna watu ambao mashabiki wanawapa imani, jamii inawategemea, wanakubaliana na vitu kama hivi vinavyoendelea bila kuonyesha labda namna gani ifanyike, namna gani wanaweza wakashauri, anabidi ya question. Na mimi mwenyewe najiuliza maswali. Kuna muda naweza nikasema labda niangalie Luka mstari wa 9 ile, no, Luka 9:60 anasema Yesu anawaambia wanafunzi wake acheni wafu wazike wafu wao. Kuna muda unaweza ukasema hivyo kwamba uwaache watu waendelee, kwamba wafanye, kwa sababu you can see wewe unajua inategemea umevaa viatu gani. Kuna mtu kavaa ndala, wewe unataka kuvaa viatu vyake, hawezi jua wewe ulivaa kiatu kinachokubana kikoje. Kwa hiyo kuna watu mimi sitaki kuongelea category nyingine, yani wasanii waendelee na usanii wao. Umeona, mimi niongelee category yetu ya watayarishaji. Kusema ukweli naweza nikapata ukakasi mkubwa kama pia ningemuona labda HANSCANA yuko pale na hawa watoto wengine waliowekwa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.